Jamani, kwanza mimi kwanza nina hongera, nakupa hongera sana mbunge. Kwa kweli unapambana. Mimi naitwa Saumu Rashidi sijaona. Natokea kule Serengeti. Na kama hapa nakuwa siongei napata homa, nikifika nyumbani naongea jikoni kucha. Kwa maana naomba unisikilize vizuri. Kwanza jambo la kwanza nakupa hongera wewe bwana. Kwanza wewe umekuwa mtu unayetembea Tanzania nzima. Ile kutufika sisi mara kwa mara kwa kweli unapambana. Na ni wajibu wako kwa vitu tumekuchagua. Hilo la kwanza. La pili, huu umeme huu imekuwa sakata kubwa. Kwanza ulituahidi ndani ya mdomo wako, ekeni ya ringi, mimi nakuja nakwenda kupambana na rafiki yangu mmoja bungeni kule. Mtu yule rafiki yangu mimi namsaidia yake kwenye bunge la, kwenye kanani yake, kwenye sehemu yake, nami atanisaidia umeme. Ya, mpaka leo. Ukaja tena ukatuambia tena sakata la umeme ili. Sisi kwetu Serengeti ushafika watu kupima. Weshapima mimi mpaka kwenye kibanda changu ninachokaa. Wamepima mpaka pale. Kwa bwana huyu amepita jirani yangu Serengeti huko. Wenzangu wa Serengeti wapo hapa. Weshapima. Kupima naulizia lini lini, tushaandika majina, tushafanywa kila hali sisi. Akituongoza mtendaji yule Fatima Mashi yuko kule, alipambana sana yule mwanamke. Tukafanya na tukakaa kikao, tukapanga kila kitu. Tukija tukisikiliza tunaambiwa wamepanga mipango, wamehesabu nguzo nyingi hatari kule. Kwa hiyo umeme kule mwisho hakuna umeme, umeme huku barabarani tu mwisho umefika. Kwa swala hilo sisi hatukubaliana nalo, kwa sababu na sisi tuna haki ya kupata umeme. Tunataka umeme na tuna mahitaji nao. Na umeme ndio kila kitu. Kwanza sasa hivi sola hazifanyi kazi. Nimenunua betri 4 mpaka dakika jana nimelakiza na watoto na wanasoma. Kila siku nanunua sola. Sasa hivi kuna mtindo wa kukopa zile za milioni 3, milioni 4 zile. Unalipa, ukishindwa siku 3 waje uchukua hela yao, ushachukua sola zao wanatungua na vigae vyao waondoka navyo na nani wachukua. Kwa maana hiyo jamaa yangu, nenda ukafanye, Mwenyezi Mungu akupe uwezo utufanyie umeme. Na iwe kweli. Isi mambo ya ni kampeni tu hii. Tunakwenda kugumu huko. Tunataka sisi tujifiche bandani mwetu. Ukituletea mambo kutoka na vitu vyetu vidogo vidogo tunakaa tunajificha ji, tunaogopa siku kuna kutekwa. Ukitoka nje umetekwa. Mambo haya makubwa baba, mswalie Mtume. La pili hilo. La tatu, kuna walikuja mabwana hapa. Hii habari ya kero, haja kusikiliza kero. Siwajui akina nani lakini nimesahau. Nilikaa pale, mabwana alikaa huku wale. Kuna hivi hizi leseni za pikipiki. Kipindi kile sijui ndo walikuwa wanakwenda mpaka Dar es Salaam apata pikipiki basi mpaka usafiri Dar es Salaam mpaka Bagamoyo. Sasa hivi mafia imekuwa. Sijui liliisha wapi, sijui liliisha mezani ile habari ya nani leseni zile sijui, lakini hukuwa wewe. Lakini wanakuja watu wakubwa wakubwa wanakuja kusikiliza kero. Na sisi tutaona wale wale kutupa kero zetu, kuwapa kero zao. Watakufikisha wewe au pengine. Sasa zile leseni kama bado zinatakiwa mpaka Dar es Salaam, mtoto ni Dar es Salaam, tafadhali sasa hivi mafia imekuwa. Sasa hivi mafia pikipiki zimeshinda hata gari ndogo, kila mtoto ana pikipiki. Mtoto huyu anataka pikipiki kwanza Dar es Salaam akatafuta leseni. Dar es Salaam aje na siku moja. Kuna hela, kuna nauli. Naomba kama bado yule mdolongo wa leseni kule mkoani mtushushie mafia. Sasa hivi imekuwa sio mafia ile ya nani, marehemu Buji, ya marehemu Kimbao, sasa hivi mafia ya Kipanga. Tafadhali tunyoshe mstari, tunyoshe kamba. Mimi sina zaidi, ni njoo chukua nani.
Sekondari ya Kitomondo bakora zimekuwa nyingi sana mpaka watoto wanakimbia. Mtoto mmoja kwa wiki anaweza kupigwa bakora 20. Ni hilo tu.
Mimi naitwa Mina Hatibu Selemani. Mimi nipo kwenye kero. Kero la kwanza la umeme. Kero la umeme, tumesikia umeme au tunajua umeme lea shilingi 27,000. Lakini umeme wengine naambiwa alipie nguzo 300,000. La kwanza. La pili, kero langu lipo katika hizi kadi. Kadi nimesajili na kipande hiki nimepewa. Bahati nzuri au mbaya, jana nikaenda kwa katibu mwenezi wa tawi. Nikaenda ananiambia hii kadi, yani namba zilizokuwemo humu na namba zilizokuwepo kwenye daftari ni tofauti. Sijui hapo mtanisaidiaje, langu ni hilo.
3. Wako wengine hawana uwezo wa kuchangia fedha hiyo. Kwa hiyo Swala hilo tunalifikisha, ikiwa wewe kama ndio kiongozi wetu wa wilaya hii na ndio waziri wa elimu, swala hili
Nimesikia nani mheshimiwa diwani amesema pameletwa madawati, lakini sisi wananchi sijasikia mtu wa kusema kutetea katika swala la upande la walimu. Marimbani walimu ni wachache, lakini sijasikia mtu mmoja hata kusema hivi, mheshimiwa mbunge utufanyie na sisi process ya kupata walimu, kwa sababu ukikaa huko mtaani na kusikia. Naitwa Yasmini Meshaki. Kwa sababu unakuta labda shule na walimu watano, mwalimu mkuu ni watano, unakuta labda ana mambo mengi ya kufanya, inabidi mwalimu afanye kazi kwa kujifosi. Sasa sisi mheshimiwa mbunge, inatakiwa unavyoenda huko bungeni ujaribu kutetea sehemu ya Marimbani kidogo, walimu wapatikane, kwa sababu unajikuta mtoto darasa la tatu anafika labda hajajua kusoma mpaka la nne anarudishwa. Unajikuta mzazi mwingine kama bado sio muelewa anamwambia mwanangu kaa nyumbani. Unaona? Sasa unavyoangalia kadri ya ulimwengu tunavyoenda, bila kusoma elimu kuna changamoto. Yaani mimi changamoto ninayosemea hapa kwa Marimbani, walimu ni wachache sana na watoto wengi yani hawajui kusoma. Si kwa kusema hawafundishi, wanafundisha, isipokuwa changamoto katika walimu. Ndio maana mtu unajikuta mtoto anakaa Marimbani anaamua kumpeleka labda St. Joseph, anampeleka Suni, kwa sababu anaangalia akimpeleka pale anainushwa sana. Sio kwa hivyo, isipokuwa ni nini? Changamoto ya walimu.
Maendeleo aliyotuletea tunayaona na bado yanapatikana. Yaani tunakupa hongera kubwa kubwa. Sasa nachosisitiza kuhusu umeme, mheshimiwa, umeme ni changamoto kweli kubwa katika kijiji cha Marimbani. Mafia vijiji vingi vina umeme, lakini mheshimiwa, tunaomba, tupo chini ya miguu yako. Tulitenda kosa mara ya kwanza, tuliukataa umeme sisi wenyewe na tunajua tulifanya kosa, lakini kufanya kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Kwa hiyo mheshimiwa, jitahidi vyovyote kijiji cha Marimbani na sie umeme uwake. Sisi wajasiriamali wadogo wadogo tuna maziwa chupa mbili lita moja tunashindwa hata kuhifadhi. Tatizo ni umeme. Lakini kwa maendeleo mheshimiwa, ongera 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 ongera, umetuletea na tunayaona. Asante.
Wa kitongoji hiki hiki hapa tunapofanya mkutano. Mimi nilichaguliwa na serikali ya kijiji kupewa kile kikaratasi cha afya kwenda kule hospitali. Kwa bahati nikaenda juzi, kwa hali ya uzee wangu ninasema habari zile, naambiwa bwana muda umekwisha. Sasa sijui wamekwisha na wazee au kimekwisha kitu gani. Kwa hiyo hili nataka kujua.
Haina shida, haina shida.
Ni kweli umeme umeleta changamoto na kisima kule Bungala na vile vile ni changamoto, lakini mheshimiwa diwani hapa ameongea kwamba tuna kisima ambacho kimechimbwa. Tulipata visima vitano, na moja kati ya visima vitano nikasema kimoja kije kichimbwe Marimbani na kingine kichimbwe Dongo, au sivyo? Bwana, kwa sababu tunasema kama unataka kutoa sadaka sianze kutoa nyumbani bwana. Na mimi sinakaa Dongo. Kwa hiyo kwanza niwaondoe hofu ndugu zangu wa Marimbani, kisima hiki baada ya kusha kuchimba awamu hii ya uchimbaji, zoezi linalofuata ni usanifu wa mradi. Na mradi tukisema usanifu, tafsiri yake kwamba tunasanifu usambazaji wa maji yale yaliyopatikana katika vitongoji vyetu vyote. Yule mwenye uwezo wa kuvuta maji ndani atavuta maji kuingiza nyumbani kwake moja kwa moja. Yule ambaye atakayekuwa hana uwezo wa kuingiza maji ndani, maji yale tutatengenezea kirula, wenyewe wanaita water point, WP zile ambazo labda kwenye jamii kama hii hapa tutakuwa na point yetu moja ambao sisi sote